Takia heri marafiki, kaka, dada tulioishi pamoja kwa muda mrefu mrefu, wanafunzi wenzetu wahitimu mwapendeza, kwa furaha kubwa twawapongeza, twawatakia heri marafiki, kaka, dada tulioishi pamoja kwa muda mrefu mrefu, wanafunzi.
Vikosi mbalimbali wanavyoongoza vikosi hivi na ni lazima wamependeza kwa uniform zao. Wamependeza, tuwapigie makofi, makofi mengi kwao watoto wa darasa la saba wakiongozana na mheshimiwa mgeni rasmi, wanaingia kwa namna ya pekee kabisa wakiongozwa na brass band, wakiongozwa na brass band ya pekee kabisa, na ni tukio kubwa la kushangaza. Watoto wamependeza, wameng'aa, wanaonesha namna gani wako vizuri kimwili na kiakili, na hivyo nitakuwa nikiacha sauti hii ili sauti ya viongozi wa parade hawa zisikike zaidi. Baada ya hapo, napenda kumkabidhi MC mwenzangu Masilingi Chilemeji kuendelea program fupi inayokuja na kisha tajuza nini kitafuata.
Mahafali hoye! Vigelegele! Haya, kinachofuata sasa wahitaji wote tulioko hapa kusimama kwa ajili ya kufungua kwa wimbo wa taifa. Kiongozi wa gwaride, endelea. May we stand up please? Tusimame wote kikakamavu kwa ajili ya kufungua na wimbo wa taifa.
Kwa sasa vikosi hivi vinaenda kupita mbele yako kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka. Kwa heshima kulia, kwa ruhusa yako tunaomba kuendelea. Parade! Right and left turn.
Hivyo ni vikosi vya ukakamavu kutoka Reimeta wanaenda kutoa heshima mbele ya mgeni rasmi. Watatembea kwa mwendo wa haraka na mwendo wa pole. Wahitimu mnaweza kukaa sasa. Wahitimu mnaweza kuketi. Ni vikosi maalum kabisa. Wazazi, makofi tafadhali. Kama umefurahi piga kigeregere, shangilia kwa namna yoyote. Sherehe ni kufurahi. Watoto wetu wanapofanya vizuri, tunapowalea hapa Reimeta, tuwape support.
Makofi, makofi mengi kwa vikosi hivi vya gwaride. Makofi zaidi, makofi zaidi. Namna hiyo ni vikosi mbalimbali vya gwaride vikionyesha heshima kwa mgeni rasmi na jukwaa kuu pamoja na wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Namna hiyo tusikie makofi kama namna ya kuwapongeza kwa namna ambavyo wanafunzwa na wao wanafundishika kwa namna hiyo, na hivyo wanachangia kuimarisha taifa la leo na la kesho. Vijana hawa si wazembe hata kidogo, si wazembe kimwili, si wazembe kiakili, lakini kiroho wanafanya vizuri, na tuwapongeze walimu wao na uongozi wa shule kwa namna ambavyo wanaandaa watoto hawa kwa ukakamavu kwa namna hii, kiasi kwamba hata wakienda national service hawatadeka, hawatasumbua, wako tayari kutumikia taifa kwa ngazi zinazofuata za kielimu, lakini popote watakapokwenda hawa watoto hawataangusha taasisi. Namna hiyo wanapoondoka sasa, tutakuwa tukiwajuza nini kinafuata baada ya hapa. Wageni waalikwa, endeleeni kutulia na tuwashangilie kwa kuwapungia mikono watoto wa paredi hawa. Mikono tuwapungie angalau wazazi na walezi na wanafunzi. Namna hiyo, namna hiyo wanatokomea kwa ajili yao na kuwapongeza walimu na wafanyakazi wa shule hii na uongozi wa ujumla kwa namna ambavyo wanaandaa watoto kwa namna nzuri namna hiyo. Asanteni sana wanapotawanyika taratibu hapo. Tumekwisha kushuhudia Mgeni rasmi pamoja na meza kuu wakikaribishwa kwa paredi ya viwango vya juu kabisa kuwahi kushuhudiwa angalau katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa kweli tuna kila sababu ya kuwapongeza na asanteni sana. This is the day, as I said earlier, the day we shall rejoice in the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kazi endelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana katika mahafali hii, lakini kabla kazi iendelee, sisi tuna kawaida ya kuanza na Mwenyezi Mungu, na hivyo nina kila sababu ya kumwalika Mwalimu Masunga atakaye tukabidhi katika mikono ya Mwenyezi Mungu ili tuanze na Mungu na kisha baada ya shughuli zote tutamaliza pamoja na Mungu. Karibu sana Mwalimu Masunga kwa ajili ya ombi la ufunguzi.
Basi niwaombe wote tuweze kusimama kwa heshima ili tuweze kuomba. Wote tusimame tafadhali, wazazi. Basi tukae kimya tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya ulinzi wako. Umetulinda, umetufikisha mahali hapa salama, jina lako litukuzwe. Tazama, tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea ushindi wa watoto hawa ambao umewaongoza na kuwasaidia mpaka siku ya leo. Baba, tunaomba ukawe pamoja nasi. Shughuli zote ambazo zitafanyika mahali hapa tunaziweka mikononi mwako, ukatuongoze na kutusaidia, na kila mmoja aliyefika hapa akabarikiwe, kwani tumeomba kwa jina la Yesu, amina. Mungu awabariki.
Ili kabla hatujasonga mbele sana tuweze kufahamiana ni kina nani wapo katika shughuli yetu ya leo. Ni darasa la 5 na la 6 wanakuja kufanya wimbo mmoja kama namna ya kuendelea kuanza shughuli yetu nzima ya mahafali. Kumbuka ni mahafali ya 7 ya darasa la 7 katika shule ya awali na msingi Reimeta. Oh yes. Makofi mengi zaidi. Oh yeah.
DJ waweza kuwatoa kwa haraka lakini kwa uhakika. Asanteni sana watoto, asanteni sana kwa performance ya wimbo. Makofi mengi kwa darasa la tano na la sita wanapojiandaa kutoka kwa biti maalum. Tutakuwa tukiwapigia makofi na kuwapungia mikono pia. Oh yes. Wazazi tuwaunge mkono watoto. Standard 7, don't let me down, okay? Can you put your hand together for your young brothers and sisters, okay? Oh yes. Oh yes, asante sana, asante sana DJ, asante sana, asante sana. Nisikie makofi na vigelegele vingi toka kwenu. Wow, that was such a very wonderful performance. Wimbo kutoka kwa kwaya inayoundwa na darasa la tano na la sita. Kwa ruhusa yako mgeni rasmi, ni kuombe uruhusu mkuu wa shule afanye utambulisho ili kabla ya kuendelea na programs zingine basi tuweze kujua nani ni nani. Lakini wakati huo wale viongozi wa programs mbalimbali akiwemo mwalimu wa class 1 tayari kwa lile zoezi la word formation wajiandae na waende katika location ya maandalizi pale. Class 1 word formation, Remeta Taxpayers Club grade 6, Remeta Taxpayers grade 6 wajiandae. Grade 6 climate change wajiandae pia. Hizi program ziwe tayari. Sasa ni muda rasmi wa kumruhusu mkuu wa shule kwa ruhusa ya mgeni rasmi kufanya utambulisho ili tujue nani na nani wapo kati yetu. Karibu sana mkuu wa shule.
Asante kwa nafasi hii ya kufanya utambulisho. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima naomba nitambulishe hadhira hii ambayo iko mbele yako kwa katika mahafali yetu ya saba ya darasa la saba mwaka wa 2024. Basi nitaomba nikitaja kundi basi tusimame tupunge mkono kwa mgeni rasmi. Naomba niwatambulishe kwako wanafunzi wanaobaki, msimame mpunge mkono kwa mgeni rasmi. Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, naomba niwatambulishe kwako walimu wa shule ya msingi Reimeta, mahali pote walipo wasimame wapunge mkono kwa mgeni rasmi. Asanteni sana. Naomba niwatambulishe wazazi wa wanafunzi wanaobaki, mahali mlipo, naomba msimame mpunge mkono kwa mgeni rasmi kwa heshima. Asante sana. Ndugu mgeni rasmi, wageni wakuu wa taasisi za shule, lakini kwa sababu ya kazi maalum walionayo ya kihalmashauri hawajafika, wataungana nasi baadaye. Kwa hiyo naomba niwatambulishe wazazi wa wanafunzi wahitimu. Naomba mlipo mpunge mkono kwa mgeni rasmi tafadhali. Asanteni sana, hao ndio wazazi. Basi kwa heshima, wapo wahitimu mbele yako ndugu mgeni rasmi, ambao kwa sehemu kubwa ndio waliotuweka hapa katika siku ya leo. Naomba kwa upekee kabisa niwasimamishe kwa heshima, wapunge mkono kwa mgeni rasmi. Naomba vigelegele, naomba makofi tafadhali kutoka kwa wazazi na wageni wengine. Karibuni wahitimu wote. Asante sana. Hao ndio wahitimu wetu katika siku ya leo. Basi Niombe ni mtambulishe meneja wa shule na nitampa nafasi kwa ajili ya kutambulisha meza kuu. Kwa niombe nimkaribishe meneja wa shule ndugu Rose Temison Hussein, tutambulisha meza kuu na kisha atamtambulisha mgeni rasmi. Mimi hapa ninayezungumza naitwa Mwalimu Tegemeo Hamisi, ni mkuu wa shule ya awali na msingi Raimeta. Karibu meneja.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mgeni rasmi, ninayo heshima lakini na furaha ya pekee na shukrani kwa Mungu kwa ajili ya siku hii nzuri ya kuaga watoto wetu wa darasa la saba katika mwaka 2024. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu na kurudisha sifa na utukufu kwa kutulinda tokea mwaka 2023 tulipokutana hapa, na siku ya leo pia kwa ajili ya kuaga watoto wetu kwa mwaka huu 2024. Niweze kutambulisha meza kuu. Tunao wawakilishi wa wajumbe wa bodi ya mkurugenzi ambayo imewakilishwa hapa na ndugu Dasian Hamisi aweze kusalimia. Karibu. Asante. Moja kwa moja, kwa sababu wageni wengine nafikiri kulingana na tukio lililoko huko hawajafika, ninaomba niweze kumkaribisha na kumtambulisha kwenu mgeni wetu rasmi, na ni rasmi sana kuwa naye katika siku ya leo, na ni bahati na kumshukuru Mungu kwa ajili yake, mkurugenzi wa huduma katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato katika upande wa kusini ya Tanzania, anaitwa Mchungaji Philbert Mwanga. Huyu tutakuwa naye katika siku ya leo na atatuhudumia kwa namna ya pekee, na naamini kila mmoja wetu atatoka akiwa amebarikiwa. Niwakaribishe wote tuweze kufurahi katika mahafali ya leo, lakini pia tuendelee kumshukuru Mungu kwa kutufikisha sisi sote pamoja. Karibuni sote na Mungu aweze kuwabariki. Asante.
Asante sana. Naam, baada ya utambulisho huo toka kwa mkuu wa shule na mkurugenzi, kwa heshima kubwa ndugu mgeni rasmi, itifaki ikiwa imezingatiwa, nipende kuwaita vijana makomando wa shule, na nitoe tahadhari tu isije ikaleta taharuki. Maonesho yao ni ya amani, na hivyo usiogope, tusije tukajikuta tumebaki peke yetu. Mnaniahidi kwamba hamtatahayari, hamtapata taharuki? Oh yes, ni muda mwafaka sasa wa kikosi cha makomando. Mgeni rasmi, usipate presha yoyote, ni maonesho ya amani na amani kweli. Karibu sana makomando toka Raimeta Pre and Primary School.
Wageni waalikwa. Mbele yako ni kikosi cha makomando wanafunzi toka shule ya msingi Laimeta KJ 2024. Meja Jenerali ni Gilbert Alfred.
Yes, sir.
Meja Jenerali mwingine ni Aline Walter. Lieutenant Jenerali Shams.